Tupendane. Hilo ni jambo la msingi ambalo nalisema. Wewe huwezi kujiita tajiri kama umjali ambaye hana. Huwezi kujiita tajiri unakula milo mitatu na unatupa chakula jalalani, kuna jirani yako analala njaa, ukajiita wewe sio tajiri, ni shetani. Hatujafikia huko, lakini nasema tupendane. Mimi neno nalitoa juzi, nilikuwa kanisani hapo Kiserian, nilisema kwamba hata kama ni muumini vipi, lakini kama huna upendo ni kazi bure. Ndio jambo la msingi. Mungu anatoa kwa wakati. Hivi vitu tulivyo navyo leo unacho, kesho huna. Kuna kipindi hata ulichonacho hakitaweza kusaidia. Ninasemaga mara nyingi, unaweza kuwa na mahela mengi sana umejaza ndani. Itafika siku utadondoka pale nyumbani kwako, hela itakubeba kupeleka hospitali. Utamhitaji masikini mwenzako aje kubeba kukimbize wapi? Hospitali. Swala la msingi, je, uliishi vipi na hao masikini wenzako ambao unaona hapo? Uliwatendea vipi hao masikini ambao uliwaona hapo? Lakini kama tutapendana, itafika sehemu haya mipango tunayopanga tutaweza kuitekeleza. Kwa sababu kila mtu atatamani afanye kwake, aache kwa mwenzake, hatutaweza kufika. Mimi neno kubwa ambalo nalitoa leo hapa ni upendo. Na ubiri nini? Upendo. Tukitaka tuendelee kitongoji chetu cha Mbuni, tupendane kwanza. Tupendane kwanza. Kama una jirani yako, mtoto wako wezi, unaona kabisa mtu anahangaika kwenda kumsomesha, una shilingi 10 mpe, msaidie, ndio utabarikiwa. Ndio utabarikiwa kwa kupitia hicho kitu ambacho nakisema. Kwa hiyo jamani, mimi nitaendelea kujitoa kwenu, na watu wengi wameanza kusema huyu anajitoa kwa nini, anaongea sana na nchi, anataka nini? Mimi sitaki kitu chochote. Mimi sitaki kitu chochote. Ninachokitaka mimi ni kuona tabasamu la maskini wenzangu, at least itanibariki na mimi moyoni mwangu. Mimi nimetoka kwenye familia ya kimaskini sana huko nilikotoka. Wazazi wangu walikuwa ni mtumishi nadhani mchungaji yupo. Mimi mzazi wangu alikuwa mwinjilisti. Wameishi maisha magumu sana huko tulikotoka. Nilikuwa siwezi hata kwenda shule, nimefukuzwa shule, nimekosa ada. Kila ninakoendaga nazungumzaga ile neno. Narudi kanisani, washarika wananichangia. Ninaweka kikapu pale mbele, wanasema jamani, mtoto wa mwinjilisti huyu amefukuzwa, tunaomba msaada wenu. Mwenye shilingi 500 anatoa, 1000 anatoa, napata ada, naenda wapi? Naenda shule. Nikiwa naamini wale masikini ndio walionisomesha mimi kufika hapa nilipo. Kwa hiyo ninachokifanya, ninatoa sadaka yangu mimi kwa wale watu ambao walikuwa wamenifikisha hapa ili niweze kufanya chochote. Ndicho ambacho nakifanya. Kikubwa mimi natoa sadaka tu, wala sina natoa sadaka yangu kwa wananchi hawa ambao wamenifikisha hapa nilipo. Huenda mimi watu wengi msingemjua Kinyunyu ni nani, kama wale wasingesema, wangesema hatuna hela kumsomesha huyu, nisingefika hapa. Nani angenijua? Leo hii wananchi nyinyi mnajua kuna mtu anaitwa Kinyunyu kwa sababu kuna masikini wengine walinishika mkono mimi kunifikisha hapa nilipo. Na mimi wakati natoka nyumbani niliwaambia wazazi wangu, ninakokwenda huko nitakutana na masikini wengine, nitatoa sadaka yangu. Na hii kitu ninachofanya ndicho ninachofanya, natoa sadaka kwa masikini. Na ndio maana utakuta utasikia Kinyunyu kachinja ng'ombe sehemu fulani. Sio kwamba nimependa kufanya hivyo, ninajua kuna watu wengine huenda mwaka mzima hawajapata hata muda wa kula hiyo nyama. Nikiwapelekea mimi pale wanaweza kufurahi. Ndio jambo la msingi. Kuna mtu angesema huyu mtu anafanya kwa nini anafanya hivyo? Mimi ninajua ninachokifanya. Na nikitoa mimi moyoni mwangu nanenea, ninakinenea. Bwana Michael, hata utakaponiita kwenye shughuli za kimaendeleo mimi nitakuwepo. Kuna shughuli kama za michango nitakuwepo, na nikitoa hela yangu ninainenea kwa Mungu. Nasema Mungu, naitoa hii hela ikawaguse watu katika njia 1, 2, 3. Na ndicho ambacho naombea na nyinyi. Ukitoa kitu kinenee, ongea na Mungu wako, kikawasaidia, kikawaguse watu.